Ahadi ilitolewa na Jayrutty na picha zikasambaa mapema tu kabla Simba wenyewe hamja launch hilo tukio. Picha zikasambaa, video ya Riza, watu wakaanza kusema ni used, kimeenda kimerudi, hadi leo bado wanaikosoa. Kisugu, tuanzie kwenye hilo kwamba Mwamba katimiza ahadi.
Kwanza moja ni washukuru sana mashabiki wa Yanga kwa kuibrandi basi ya Simba.
Washukuru
Mashabiki wa Yanga kwa kuibrandi basi ya Simba.
la
Jambo jema na jambo zuri halijifichi. Leo Simba tumeumbuka, tulikuwa tunahitaji kuficha, lakini wao wameamua kuibrandi basi ya Simba. Hapa hakuna namna, lazima tuwapongeze watani. Lazima tufanyeje? Tuwapongeze watani. Mimi naamini katika kufanya research yangu nimejiridhisha, sina mashaka. Yawezekana basi la Simba likawa basi la pili kwa ubora katika bara zima la Afrika.
Likawa la pili kwa ubora.
La kwanza likiwa ni
Bara la Afrika.
La kwanza
La kwanza wanalo Al Ahly ya Misri. La pili wanalo Simba Sports Tanzania.
sio Azam.
Chumba cha Azam hujakiona Kisugu?
La Azam ni basi zuri, lakini Simba la zuri zaidi. Basi la Simba mwaka huu ni wape siri. Waandishi wa habari media tour mnaweza mkaenda kulifanya kwenye basi la Simba.
Kuna nini cha ajabu huko?
Kuna chumba cha maalum cha kufanyia mahojiano kwenye basi mpya la Simba. La Azam lipo.
Kuna mtu kasema lina swimming pool.
Package.
Lile sio basi, ile ni nyumba ambayo iko Masaki au iko Oysterbay, imehamishwa ikawekwa kwenye gari.
Okay.
Kuna mtu anakuambia ina swimming pool.
Huo ndio tofauti sasa.
Ile basi zile siti, kuna sehemu ukifanya pap kwenye socket unatoka kwenye siti unakwenda kwenye kitanda. Wallahi nawaambia
Mikoi unaongeza chumvi.
ni ukweli, na ndio maana Ally Kamwe amekuwa kama chizi kwenye mitandao, anavurugwa kwa ubora wa basi la nini la Simba. Na ndio maana nikasema ni basi la pili kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Nimefanya research ya kujiridhisha.
Na wanasema no research no right to speak.
Na lile basi la Simba, mashaka yangu, hatuna sababu tena kupanda ndege, halina tofauti.
Hamna sababu? Na ndege
Na ndege
Yes, tofauti yake inakwenda juu, inapita wapi?
inapita chini.
Chini.
Mikoi. Ndio zile picha ambazo tumeziona.
Jeruti katisha, Jeruti katisha.
Kwa lile basi.
Lile basi thamani yake kwa viwanja vile vya Jangwani, ukiamua kuliuza unapata 116.
Viwanja hivyo.
116 ile Jangwani.
Vya Jangwani.
Yes.
Dar es Salaam hii au mkoani?
Dar es Salaam hii, Mende wa Mbagala kule Mwanamtoti, Kimbangulile kule sijui Gongo la Mboto unapata viwanja 116. Lakini nizungumze ukweli na niseme, tumshukuru na kumpongeza Jeruti, ameonyesha maana halisi ya kiongozi mweredi. Kiongozi mweredi ni yule ambaye aniyekwenda kutimiza ahadi alizoziweka mbele ya wanadamu. Wako watu wameahidiwa vingi. Kuna mtu alisema kesho. Leo mimi nawatafuta wataalamu wazee wangu walionizidi waje kunipa maana ya kesho nini.
Tunasema kesho ni kesho.
Tena mbaya zaidi, huyu mtu aliyesema kesho mbele ya government, mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawadanganya Watanzania. Leo dunia imekaa kimya, hamtaki kwenda kumhoji. Ukimuuliza vipi uwanja mbona au nani, anabadilisha maneno ya Kiswahili analeta Kiingereza. Process, process, process. Why process?
Trust the process.
Mchakato Kisugu.
Mikoi, uamini kwenye mchakato.
Yaani sasa hivi inafika mahala wanajua kwamba kuna mashabiki wa Yanga wa Kiswahili wanafahamu vizuri, ili wavuruge wafanyeje, lazima utafute maneno ya Kiingereza. Mwamba akatafuta maneno ya Kiingereza, akihojiwa na waandishi, ulisema kesho inakuwaje? Process, process. Why process? Yako mengi wameahidiwa, na niwaambie kwa management hii waliokuwa nayo mpaka itaondoka, kuna jambo lolote litakaloweza kukamilika.
Mikoi, utajifunga na maneno yako hadi wanaondoka.
Hata uwanja wa mazoezi.
Yes bro, kutengeneza pichi sio jambo dogo,
Na ninyi mna pichi mbili.
na ndio maana sisi tutaongea, tutazungumza. Nguzo ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, tutaendelea kumtaja na kumkumbuka katika maisha yake yote.
Kwa nini?
Leo moja katika klabu ambayo miaka 4 na 5 iliyopita haijawahi kukodi uwanja wa mazoezi ni Simba Sports.
Na Azam FC.
Mnatumia wa kwenu.
Hawa wenzetu kila wakiamka wanagonga hodi. Mara wako Polisi Messi wenyewe wanakataa, mara wako kule Tandika wanakataa, mara wameamkia Bandari. Mwalimu anashindwa kutengeneza program, na hiyo ndio maana sababu akaenda kwenye mashindano ya kimataifa wanafeli.
Hiyo ndo sababu.
Kwa sababu hawana uwanja wa mazoezi.
Na wamshukuru sana rais wa TFF
Kwa nini?
Mheshimiwa Karia, ana roho ya huruma, lakini kama anaamua kusimamia kwenye kanuni sawa sawa, Yanga haipaswi kushiriki kwenye ligi ya NBC.
Kwa nini?
Kama anaamua
Kusimamia kwenye kanuni, Yanga haipaswi kushiriki ligi ya NBC.
kwenye engo gani Samikoyo?
Wamevunja kanuni ya FIFA.
Kanuni gani?
FIFA wanasema ili timu ikamilike kwa timu, maana yake lazima ifate sheria namba 1 ya mpira wa miguu duniani ya FIFA.
Ambayo ni ipi?
Ili klabu ikamilike lazima iwe na uwanja wa nini? Ndio sheria namba 1 ya FIFA katika sheria 17. Kasomeni. Wanayo.
Si wana kodi?
Maana yake kama huna, hujakamilika.
Si wana kodi? Avic Town.
Wazee wa process. Process. Leo kuna kiongozi wao, wewe mtanange, nawe sio mkweli, mnafiki.
Kwa nini?
Wewe ulipeleka maiki, kiongozi wao alisema Yanga Princess ikikosa ubingwa niulize, ushaenda kumhoji?
Arafat Haji bado sijamuona.
Ah, kumbe unamjua eh? Mtafuta.
Na wamekosa ubingwa.
Nenda mkamuulize.
Bado ni process pia.
This is Simba. This jana nilisema na leo nitaenda kusema. Nitaendelea kusema. Na hii ninyi waandishi wa habari wekeni haya maneno yangu, baadaye muje mnisute. Mimi njoeni mniulize, ikitimia miezi 8 kama Simba hajaanza kutengeneza uwanja watu 29,000, njoo unichape bakora.
Ikitimia miezi 8 kutoka leo,
Yes. Kutoka leo
Baada ya kupata baada ya uwanja wa mazoezi
kumbe kuna mapya tena.
bilioni 30, muda wote waandishi wa habari mtaitwa, tunakwenda kulaunch. Si tunaanza.
sio kesho.
Baada ya chuma Irizar, uwanja unafuata.
Simba ndo klabu pekee inayomiliki heka nyingi Afrika Mashariki kuliko klabu nyingine yote. Tuna heka 24
Bunju.
Bunju. Wewe unataka kujenga uwanja, unaenda kuomba jiji, jiji niongezeni nafasi, jiji wamegoma. Nani anabisha? Wallahi na ushahidi ninao. Jiji wamegoma.
Kwa hizi taarifa
Kuongeza nafasi
Ule uwanja wa Yanga vipimo vyake, samahani sina tafsiri mbaya, msinielewe vibaya. Kama unaujua Msalaba ndio uwanja wa Yanga na eneo lao waliogaiwa na jiji, unajengaje uwanja? Kata kile kichwa kile ka cha msalaba, si unajua msalaba pembe nne. Sasa kile cha juu kiondoe ka, inabakia nini?
ndio kiwanja kile.
Sema inabakia T.
Inabakia T.
Ndio kiwanja cha Yanga hicho.
Kwa hiyo eneo halitoshi.
Haitoshi. Na mimi nasema kama hiki ninachozungumza uongo, jiji watoke mbele wawaambie watu kwamba walichokiomba Dar es Salaam Young Africans ndicho tulichowapa, watoke jiji mbele waseme.
una ushahidi
Mimi bro, mimi siokoti taarifa. Mi genuine wewe. Mimi ndo mshabiki naanza harakati za kuongea, Ally Kamwe yuko shuleni anasoma. Mimi ananiomba nauli, nampa nauli pale.
Ally Kamwe.
Ndio Kigamboni.
kipindi hicho.
Yes. Mimi niko katika harakati hizi, siwezi kuropoka.
Kwa hizi ni za ndani sana unatoa
Salome, nyakati zitakwenda zitaongea. Nitashangaa milionea aweze kujenga uwanja, bilionea asiwe na uwezo wa kujenga uwanja. Kuna watu wawili tofauti hapa. Kuna M na B.
Lakini wote pia wanaweza wakajenga.
Inawezekana kwa sababu hata Kisugu nimejenga. Ninacho kibanda changu cha udongo nami natamba nacho kwetu Mkugiro.
kwamba ni nyumba yako.
Kikubwa mipango.
Sasa nataka kuniambia nyumba anoishi Kisugu ya Mbagala kule Kimbangulile ndio sawa nyumba anoishi Ahmed Ally Oysterbay.
Sio kweli.
Bilionea kijana bara zima Afrika ametenga bilioni 30. Ushahidi nao, kama naongopa moyo atoke hadharani aseme Kisugu muongo.
Document ninayo.
Kwa ajili ya uwanja. Baada ya miezi 8 mimi nitakuja kwa Kisugu.
Bilioni 30 zinakwenda kutengeneza uwanja wa Simba Sports.
Kisugu, Kisugu, Kisugu. Na kuita mara tatu Kisugu.
Na nyie msije mkaanza kutuambia process.
Kesho process.
Shehe, mimi si nimesema leo si Ijumaa. Kwanza waambie wamba leo nataka kupiga biriani, mipango imekaa vibaya. Namba ndio ile ile.
Watume vitu.
Weke mambo, maisha yaende.
Mikoi, tumalizie na hila hapa kwenye ishu ya mbio za ubingwa. Moja ya kauli ambayo nimeisikia mpya ameizungumza Engineer Hersi Said, anasema ubingwa wa msimu huu sio mgumu kama ulivyokuwa msimu uliopita. Mechi ya mwisho pekee ndio ilienda kuamua nani anaenda kuwa bingwa, lakini sasa hivi wapo kileleni pale na wana alama 2 zaidi yenu. Lakini pia ukitazama magoli ya kufunga na kufungwa, wao wako vizuri. Mikoi Kisugu, njia nyembamba inaonekana kwa Yanga kuchukua ubingwa msimu huu.
Kuna shule na kuna uelewa. Unaweza ukasoma sana lakini usiwe mwelewa. Mmoja katika ubingwa ulikuwa rais watani wameuchukua mwaka jana, wamepewa.
Tena.
Uko msemo, dada yangu Mama Doris, kaka yangu rafiki yangu wa karibu Abasiari kutoka Dumila, walisema yatima adeki. Ndio sababu iliyowapelekea wao mwaka jana kuchukua nini? Ubingwa. Yatima adeki.
Adeki.
Ukimpiga kofi yatima, anachofanya kuangalia namna mwakani naishije ili nisiweze kupigwa kofi tena. Huyo ndo mwanadamu mwenye akili, sio mtu. Huyo ni mwanadamu mwenye akili.
Huyo yatima ni Simba
Kilichotokea mwaka jana sio story, kilichotokea mwaka jana sio hadithi. Focus ya wanasimba, wanachukuaje ubingwa mwaka huu?
na Kisugu anaiona njia kabisa.
Miaka 2003 wazee wenzangu watakumbuka, Simba alikuwa timu ya 4 katika msimamo wa ligi kwenye nchi. Dar es Salaam Young Africans anacheza Mbeya na Prison, Prison ile ya kina Cedric Msajigwa, Prison ile ya kina Yvonne Mapunda. Simba anacheza Morogoro. Ndio mwaka huo tunakwenda kumpa Hassan Hasano jina la mpiganaji. Kulikuwa na timu inaitwa Twiga inacheza Tanga. Simba anatoka nafasi ya 4 na kwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC katika nchi hii. Inawezekana. Wasikubali wana Simba kurubuniwa tukaambiwa ngumu. Wana Simba tunachotaka kila mmoja ashike silaha yake, tuingie kwenye mapambano ili kuhakikisha bingwa. Simba tunachukua ubingwa, na tuna sababu ya msingi kwa nini tunahitaji ubingwa. Simba akiwa bingwa kwenye nchi, nchi inakwenda kuwa salama katika mambo ya football.
Simba akiwa bingwa,
Nchi inakwenda kuwa salama katika mambo ya football.
Unatuhakikishaje
Na ndio maana nimesema na nitaendelea kusema hili, nitaongea kwa mdomo mpana kuiambia taasisi ya TAKUKURU mechi zilizobakia 5 hizi kwa 10 wasimame imara, waangalie ili bingwa halali akapatikane nchi, ili kwenda kuwakilisha nchi ya Mama Samia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
na hilo linawezekana.
Tusimtengeneze bingwa akaenda kuidhalilisha nchi. Lazima tumpate bingwa ambaye atakayeweza kwenda kuipambania nchi kwenye standard ya football.
kimataifa?
Nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Tukimpata bingwa halali atakwenda kutuwakilisha kwenye jasho na damu, ili timu zinazokuja Tanzania kwenye mashindano ya AFCON wanajua tunakokwenda kwa wanamume, wako sawasawa, wako vizuri. Tusitengeneze makosa ya kibinadamu kumpata bingwa kwenye nchi hii.